Kwa majina naitwa Mpolipoli aka Mpoli Tech. Mimi ni mdigitali mtaalamu wa mambo ya teknolojia, na leo hii nakuletea maujanja mbalimbali ya matumizi ya simu janja na kuepuka baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukufurahisha na kukuhuzunisha wakati unatumia simu yako janja kabisa aka smartphone. Watu wengi wamekuwa wakitumia simu hizi kwa kufurahi kuweza kutumia baadhi ya application pendwa kama vile WhatsApp, Instagram, YouTube, Twitter, Xtrend na mitandao mingine mbalimbali ambayo imekuwa ikiwavutia kuweza kutumia simu janja hizi ambazo mara nyingi zimechukua takriban mamilioni ya watu kuweza kuzitumia katika bara la Afrika, especially katika nchi yetu ya Tanzania. Hasa unapokuwa unatumia simu janja, kuna baadhi ya mambo ambayo kuna wakati mwingine unaweza kuyakumba au kukumbana nayo pindi tu iwapo utakiuka matumizi yake sahihi. Ni kosa kubwa sana kwa mtu anayetumia smartphone aweze kutumia simu yake, kwa sababu kuruhusu kufanya hivyo kuna uwezo kuingilia faragha zako, na pindi unapokuwa umepata changamoto mbalimbali inakuwa ni ngumu kuweza kugundua. Ni hatari sana mtu kuweza kumruhusu mtu mwingine akaingia kwenye akaunti za mitandao ya kijamii kupitia simu yako. Anaweza kulog out akaunti yako labda ya Facebook, Instagram au Twitter na kalogin kwa kujia kuposti shughuli zake mbalimbali katika akaunti yake, lakini madhara mbalimbali iwapo itatokea jambo lolote ambayo ni baya katika mtandao wa kijamii akawa ameuanzisha yeye au kuutengeneza, madhara haya yote huwa yanaweza kukurudia wewe. Pia ni mbaya sana kumwazimisha mtu akatumia simu yako kwa mawasiliano ya kawaida, kwa sababu ana uwezo kupiga simu na kufanya tukio lolote lile la kiuhalifu bila kuweza kutambua, na mwisho wa siku ukakuta baada ya madhara kutokea katika eneo fulani, ukakuta wewe mwenye simu yako ya smartphone ukawa ni ndiye mtu pekee ambao unawajibika kwenye kuyajibia yale madhara mbalimbali ambayo mtu huyu anakuwa amekusababishia. Kuna wakati mwingine kuna watu ambao tunawazimisha simu zetu tunawatambua, lakini kuna watu wengine ni watu ambao ni wa karibu, na kuna wengine ambao hatuwafahamu kabisa. Na baadhi ya tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi sana hapa Tanzania ni namna ambavyo akaunti zao zimekuwa zikidukuliwa. Watu wanaodukuliwa mitandao ya Instagram, WhatsApp ni wale watu ambao wanakuwa wanashare taarifa mbalimbali na watu ambao wanawaamini, wanawapenda au watu ambao wako karibu nao. Na pale wanapokuwa nyakati za kutokuwa na maelewano, ndio wale watu wamekuwa wakigeuka na kuwa sumu kwa kudukua mitandao yao na mwisho wa siku kuweza kuwaletea taharuki katika jamii. Hivyo basi naenda kukusihi mtumiaji wa smartphone usiazimishe simu na kuwaruhusu watu waweze kulogin na kuingia katika mitandao yake. Zuia sana kutumia simu au kuokota laini ambazo zimedondoshwa au kutupwa eneo lolote, kwa sababu laini hizi kuna nyakati zingine zinakuwa zimefanya uhalifu au zina mazingira ambayo yanaweza kukupelekea wewe kuingia katika criminal cases ambazo pengine wewe ulikuwa hujajipanga au fraud mbalimbali za mitandao bila wewe kuweza kukusudia, kwa sababu katika matumizi ya teknolojia, hasa hasa katika matumizi ya ulimwengu wa simu za mkononi aka smartphone au simu zote za kawaida. Lakini pia jambo lingine la kulizingatia katika ulimwengu wa teknolojia, unapokuwa umenunua vocha ya kukwangua mkononi, maliza kuikwangua vocha yako, itupe sehemu salama. Watu wengi wamekuwa wakichukulia mazoea na kuchukulia masiara siara. Mtu anachukua simu, mtu ananunua vocha, anaikwangua, anajaza kwenye simu yake, anaitupa popote pale, kwa sababu kuweka vocha eneo lolote lile, kuna wakati mwingine linaweza likatokea tukio baya katika lile eneo ambalo umeweka vocha yako, na mwisho wa siku wakiingiza ile namba katika mitandao wakagundua kwamba mtu aliyekuwa ameingiza vocha kwa muda fulani ni mtu fulani, na katika eneo ambalo tukio baya limetokea, kuna wakati mwingine unaweza kaingia katika mtafaruku kwa sababu tu wewe ulishiriki kuijaza vocha na kuitupa eneo ambalo baadaye aidha au kabla tukio fulani liliweza kutokea. Kwa hiyo ni wasihi watu tutakapokuwa umenunua vocha, basi iweke sehemu sahihi ili ikuepushe na mazingira ambayo pengine huenda kuna siku yanaweza kaja kugharimu kutokana na matumizi haya ya teknolojia. Na leo tumekupa maujanja haya ya teknolojia. Endelea kujifunza, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mpoli TV ili uweze kujua maujanja mbalimbali ya Mpoli Tech ambayo yanaweza kukufanya wewe uweze kutumia simu yako ya kijanja aka simu ya kidigitali katika ulimwengu safi na salama kabisa bila kupata changamoto yoyote ile kutokana na makuzi makubwa kabisa ya teknolojia katika taifa na dunia hii ya sasa ya karne ya 21. Leo ninaishia hapa na kusema tuonane katika segment yetu ya Mpoli Tech kwa wakati mwingine.